Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, COVID-19 inakumbusha jukumu la mabunge katika kuimarisha jamii. Ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la idadi ya watu duniani UNFPA yasisitiza hatua za haraka kukomesha ukeketaji, ndoa za utotoni na upendeleo. Na leo mashinani tutakwenda nchini Ethiopia ambako mwanafunzi anaelezea jinsi redio na televisheni zinavyowawezesha kuendelea na masomo licha ya kufungwa kwa shule kutokana na janga la COVID-19. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumanne ya Juni 30, siku ya mabunge duniani. Leo ni siku ya mabunge duniani ambapo Umoja wa Mataifa unasema ni siku muhimu ya kutambua mchango muhimu wa mabunge katika kupaza sauti za wananchi na pia kushawishi uundaji wa sera, wakati huu ambapo baadhi ya mabunge yameendelea kufanya kazi zao hata katikati ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Hilda Phoya na taarifa zaidi.
Katika ujumbe wake hii leo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema kuliko wakati wowote ule, hivi sasa katika janga la virusi vya korona au COVID-19, jamii inakumbushwa majukumu muhimu ya mabunge katika kusongesha malengo ya maendeleo endelevu au SDGs. Amesema COVID-19 imedhihirisha umuhimu wa kuwa na mifumo thabiti ya afya na mitandao bora ya hifadhi ya jamii, na hivyo
I urge national parliaments
Nasihi mabunge nchi kokote pale kutekeleza kwa kina majukumu yao na kusongesha hatua endelevu na jumuishi. Hili liratibiwe kwa pamoja na mashirika ya kiraia ili kuwa na mipango ya kitaifa bila ubaguzi.
discrimination.
miongoni mwa mabunge yaliyoendelea na vikao katikati ya janga la COVID-19 ni bunge la Tanzania, ambapo Spika Job Ndugai anasema.
Tulipata changamoto nyingi ambazo zilisababisha pawe na mabadiliko makubwa ya utendaji kazi ndani ya ukumbi wa Bunge na katika mazingira ya kibunge, ambapo utaratibu wa bunge mtandao ndio uliosaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza matumizi ya karatasi katika uendeshaji wa shughuli za bunge. Lakini pia tulichukua hatua nyingi za kuweka maeneo mengi ya kuweza kunawa mikono kwa maji tiririka, sabuni, sanitizers, barakoa. Tukaanza kutumia kumbi kadhaa, wala sio kumbi moja, ambazo zikawa zinaunganishwa kwa utaratibu wa video conferences.
Na jambo gani basi walilopambana nalo zaidi?
Kikubwa ambacho tulipambana nacho ni hofu kubwa ambayo waheshimiwa wabunge pamoja na watumishi wa bunge na wananchi kwa ujumla walikuwa wamepata kutokana na taarifa za ugonjwa huu ambazo hazikuwa zinaeleweka vizuri na watu walio wengi. Lakini tunamshukuru Mungu, pamoja na hofu hiyo kubwa tuliweza kufanya kazi mwanzo mwisho, ambapo tulimaliza shughuli zetu tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2020. Hakika ugonjwa huu umetingisha sana bunge letu na umesababisha mabadiliko ambayo yatakaa kwa muda mrefu sana miongoni mwetu, na huenda yakawa ni mabadiliko ya moja kwa moja katika namna ya utendaji kazi wetu. Mabadiliko ambayo yaliyo mengi yanatupeleka kufanya kazi katika njia za mitandao zaidi kuliko njia ambazo tulikuwa tukizitumia hapo mwanzo.
Ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la idadi ya watu duniani UNFPA imesema ili kukabiliana na janga la kimya kimya la mila potofu, hatua za haraka zinahitajika kukomesha ukeketaji, FGM, ndoa za utotoni na mila zingine ambazo zinaathiri wanawake na wasichana. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Ripoti hiyo ambayo ni hali ya idadi ya watu duniani kwa mwaka 2020 inasema kila mwaka mamilioni ya wasichana wanakuwa waathirika wa mila potofu zinazowaumiza kimwili na kihisia kwa ufahamu na hiari ya familia zao, marafiki na jamii zao. Kwa mujibu wa ripoti hiyo ambayo imejikita zaidi katika mila tatu zilizomea mizizi yao ni ukeketaji, ndoa za utotoni na upendeleo kwa watoto wa kiume zaidi ya wa kike. Kuna hulka au mila mbaya 19 kuanzia unyoshaji wa matiti hadi upimaji wa bikra ambazo zinachukuliwa kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Akizungumzia ripoti hiyo, mkurugenzi mtendaji wa UNFPA Dr. Natalia Kanem amesema mila potofu dhidi ya wasichana zinasababisha athari mbaya zinazodumu kwa muda mrefu na kuwapora wasichana hao haki ya kufikia kikamilifu uwezo wao. Mwaka huu pekee inakadiriwa kwamba wasichana milioni 4.1 kote duniani wamepitia ukeketaji. Ameongeza kuwa na leo hii wasichana 33,000 wa umri wa chini ya miaka 18 watashinikizwa kuingia katika ndoa za utotoni na kwa kawaida kwa wanaume ambao ni wakubwa sana kwao. Pia upendeleo mkubwa wa wavulana dhidi ya wasichana katika baadhi ya nchi unachochea ubaguzi wa kijinsia au kutelekezwa kwa watoto wa kike ambako kumesababisha vifo vya watoto na matokeo yake wasichana milioni 140 kutoweka. Kwa mantiki hiyo, Dr. Kanem amesisitiza kwamba ni lazima tushughulikie tatizo hili kwa kukata mizizi yake, hususan mila zinazomkandamiza mwanamke. Lazima tufanye kazi nzuri zaidi ya kuziunga mkono juhudi za kijamii za kuelewa athari za mila hizo kwa wasichana na faida itakayopatikana kwa jamii nzima endapo watazikomesha mila hizo. Ripoti inasisitiza kuwa kutokomeza ndoa za utotoni na ukeketaji duniani kote kwa kuongeza juhudi za kuhakikisha wasichana wanasalia shuleni kwa muda mrefu, wanafundishwa stadi za maisha na kuwajumuisha wanaume na wavulana katika mabadiliko ya kijamii. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa uwekezaji wa jumla ya dola bilioni 3.4 kwa mwaka hadi mwaka 2030 zitakomeza mila hizi potofu na kumaliza madhila kwa wasichana takriban milioni 84. Wakati hatua zimepigwa za kutokomeza mila hizo kote duniani, janga la COVID-19 linatishia kubadili mafanikio hayo, imesema ripoti. Tathmini ya hivi karibuni imeonyesha kuwa endapo huduma za programu zinaendelea kufungwa kwa miezi 6, wasichana wengine milioni 13 huenda wakalazimika kutumbukia kwenye ndoa za utotoni na milioni 2 zaidi kuingizwa kwenye ukeketaji kati ya sasa na 2030. Hivyo Dr. Kanem amesema janga hili linafanya kazi yetu kuwa ngumu zaidi na pia inayohitaji uharaka, kwani wasichana wengi wako hatarini. Hatutosita hadi pale haki, maamuzi na miili ya wasichana wote itakapokuwa mali yao kikamilifu.
Na punde ni mashinani ambapo mwanafunzi kutoka Ethiopia anaeleza jinsi anavyofuatilia masomo kwa njia ya runinga na redio wakati huu wa janga la COVID-19. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo tumekuwekea taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limetoa wito kwa mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ziimarishe uwepo wa jeshi na polisi kwenye maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo ili kunusuru maisha ya raia wanaoendelea kuteseka na kuuawa na vikundi vilivyojihami. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
UNHCR imetoa wito huo kwa kuzingatia ripoti za hivi karibuni kutoka majimbo ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini ya kwamba wakimbizi wa ndani wanashambuliwa, wanabakwa, wanakatwa viungo na kuuawa hata pale wanapojaribu kurejea nyumbani baada ya hali ya usalama kuwa shwari. Msemaji wa UNHCR Babar Baloch akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo amesema vikundi vilivyojihami vinashambulia makazi ya wakimbizi wa ndani kwenye eneo la Djugu jimboni Ituri, Fizi na Mwenga jimboni Kivu Kusini na Masisi na Rutshuru katika jimbo la Kivu Kaskazini, huku baadhi ya vitendo vya ukatili wa kingono vikidaiwa pia kufanywa na wanajeshi wa jeshi la serikali ya DR Congo.
On June 17,
Katika shambulio la tarehe 17 na 18 mwezi huu eneo la Djugu, watoto wawili, wanaume wawili na mwanamke mmoja waliuawa kikatili kwa kukatwa vichwa vyao kwa mapanga. Zaidi ya nyumba 150 zilitiwa moto na watu waliokuwa na silaha kwenye vijiji viwili tofauti vinavyohifadhi wakimbizi. Na tarehe 23 mwezi huu takriban watu 5,000 walikimbia makazi yao katika siku moja kutoka jimbo la Kivu Kaskazini kufuatia mapigano kati ya vikundi viwili vilivyojihami mjini Mweso. Vikundi hivyo vinapora shule ambako watu wanakimbilia kusaka hifadhi.
people had to flee to.
Amekumbusha kuwa ghasia zinazoendelea zinakwamisha watu kupata huduma za afya na mashambulizi kwenye vituo vya afya yanafanya wanaopata dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi au VVU washindwe kupata huduma hiyo. Hata hivyo, amesema UNHCR na wadau wanaendelea kuhakikisha wanashirikiana na mamlaka husika kwenye majimbo hayo matatu ili kufanikisha kusafirisha manusura na wapate huduma za afya ndani ya saa 72. Hali kadhalika wanawapatia msaada wa malazi, vifaa na fedha wakimbizi hao wa ndani, huku wakikumbusha kuwa wahisani wachangie ombi la fedha la kusaidia DR Congo ambalo hadi sasa limechangiwa asilimia 21 tu ya dola milioni 168 zinazotakiwa na UNHCR kutekeleza operesheni zake DR Congo.
Na sasa tunaingia mashinani ambapo Shine Mariam Sise ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 12 nchini Ethiopia anaelezea wanavyofuatilia matangazo ya elimu kwa njia ya redio na runinga wakati huu ambapo shule zimefungwa kutokana na janga la COVID-19.
ሞዴል እየተፈተንን ነበር።
Tulikuwa katika mtihani wa majaribio tukisoma kwa ajili ya mtihani wa kesho yake. Ndipo tukapokea simu kutoka kwa mkurugenzi wa shule akituarifu kwamba kesho ni siku ya mapumziko na mtihani tutafanya baada ya wiki moja. Ili kuzuia athari za janga la COVID-19 miongoni mwa wanafunzi, bado tunaendelea na masomo yetu kupitia runinga na redio kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 9 alasiri. Mimi huwasaidia wadogo zangu masomo yao na wafafanulia na kuwasaidia waelewe kile ambacho hawaelewi kwenye chaneli ya runinga ya Timi Hatbebet inayotoa mafunzo ya elimu. Kwa vile shule zimefungwa, nashindwa kukutana na rafiki zangu. Hatuwezi kusoma tena pamoja na hatuna tena yale maisha ya shuleni.
ሁለተኛ ደግሞ ሌላ ከትምህርቱ ባለፈ እዛ የነበረን ህይወት አጥተናል።
Shukran sana Sine Mariam Sise, na tunawatakia wanafunzi wote kila la heri. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu, hapo utapata video tulizokuwekea. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.